Kwa majina naitwa Mwalimu Amos Shauri, ni mratibu wa mashindano ya UMISETA mkoa wa Tabora. Ifahamike kuwa mkoa wa Tabora ndo mabingwa watetezi wa mashindano haya. Mwaka jana tumekuwa washindi wa jumla wa kwanza. Mwaka huu tunataka pia tuweke heshima hiyo kwa mkoa wetu kuwa washindi wa kwanza. Mwanzo kwa leo tarehe 16 tumekuwa na mwanzo mkubwa, mwanzo mzuri. Tumekuwa na takribani mechi 9 mpaka sasa zimeshachezwa mechi 8, tumeshinda mechi 6, tumepoteza mechi 2 na tunasubiria kucheza mechi moja. Kwa hiyo tumekuwa na mwanzo mkubwa, mwanzo mzuri sana. Kwa kile ambacho tunakitegemea, kwa maana kuwa washindi wa kwanza, tunategemea tutakifanya na inawezekana kama mkoa wa Tabora kwa jinsi tulivyojipanga kwenye mashindano haya ya UMISETA 2023. Michezo iliyofanyika leo, nikianza na mchezo wa kwanza ni mpira wa wavu wavulana ambao tumecheza Tabora na Arusha, tumemshinda Arusha kwa seti 3-1. Pia tumecheza mpira wa wavu wasichana kati ya Tabora na Kigoma, tumeshinda Tabora seti 3-0. Ila pia tumecheza mpira wa mikono wavulana kati ya Tabora na Unguja, tumeweza kuibuka kidedea pia katika mchezo huo kwa Tabora kuibuka na magoli 21 na Unguja magoli 19. Ila pia tumecheza mpira wa kikapu wavulana kati ya Tabora na Mtwara, Tabora tukaibuka kidedea kwa vikapu 19, wenzetu Mtwara kwa vikapu 17. Ila pia mwaka huu tumekuwa na mchezo mpya ambao unaitwa Golbo. Ni mchezo wa vijana wetu wenye uono hafifu na wasiona kabisa. Tumecheza kati ya Tabora pamoja na Dodoma kwa upande wa wasichana, tukaibuka kidedea kwa kushinda magoli 14-13. Ila pia kwa bahati mbaya kwa upande wa mpira wa netiboli ilikuwa kati ya Tabora pamoja na Songwe. Kama mkoa tumepoteza mchezo huo kwa goli 26 za Tabora na wenzetu Songwe goli 30. Kiukweli tumekuwa na mwanzo mzuri, tunategemea kwa jinsi tunavyoendelea tutaweza kuvusha timu nyingi kwenda hatua zinazofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Natoa wito kwa wananchi wa Tabora, hususan wananchi walioko Tabora Manispaa, waje waone vijana wao ambao wana hali kubwa ya kupigania mkoa wao na kuibuka kidedea kwa mara nyingine, kwa maana ya ushindi wa kwanza.